Jina naitwa Mhandisi Jani Kaaya, ni mhandisi mwandamizi katika Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, ofisi ya Kanda ya Kaskazini ambayo iko pale Arusha. Lakini ofisi hii ya Kanda ya Kaskazini inasimamia mkoa wa Kilimanjaro, mkoa wa Tanga, Manyara na mkoa wa Arusha. Tumekuja leo hapa katika mkutano huu na ndugu zetu watumiaji wa huduma za mawasiliano wenye mahitaji maalum, ambapo ni wasioona na wasiosikia, kwa ajili ya kufanya nao mkutano kuhusiana moja na kuwafahamisha kuhusiana na majukumu hasa ya Mamlaka ya Mawasiliano, lakini vile vile haki zao, wajibu na zoezi zima ambalo linaendelea la usajili wa laini za simu. Kuna zoezi hili la uboreshaji wa usajili wa laini za simu ambao umeanza toka mwezi wa 5 ambao unaendelea, unaohusisha uchukuaji wa alama za vidole kwa jina la kigeni inaitwa biometria. Zoezi hili linaendelea, kwa hiyo tunaona sio vyema kuendelea na zoezi hili pasipo kuwahusisha vile vile wenye mahitaji maalum, kwamba nalo ni kundi la watumiaji ambao kwa namna moja au nyingine wanatumia hizi huduma za mawasiliano, lakini wanaweza kujikuta kwamba wameachwa pembeni kwa kutoweza kutopata taarifa kutokana na mahitaji yao walionayo. Kwa hiyo ndio hasa sababu kubwa iliyofanya tuwepo hapa.
Mamlaka ya Mawasiliano hatuhusiki na pale ambapo simu zimeibiwa. Jeshi la Polisi ndio mhusika kwa swala lolote la jinai kwenye mitandao ya simu. Kulikuwa na swala nasema kwamba unapoenda cyber crime kule sasa unalazimishwa kulipa. Je, TCRA inasemaje kuhusiana na jambo hilo? TCRA hatuhusiki na jinai. Kwa hiyo sasa endapo pana changamoto yoyote ya kwamba ya kipesa, ni vizuri jeshi la polisi ndio wanaweza kutoa majibu ya jambo hilo kwamba kwa nini pana charge.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.